Biblia imebaini mke, Biblia inasema mke mwema anatoka kwa nani? Kwa hiyo mke sio wa kumweka harambee. Mke usimwachie shangazi yako anamsonya. Mke usimwachie dada yako anamkemea. Mke usimwachie mdogo wako anamkimbiza mkeo. Utakuwa huna akili. Mke asiguswe na ndugu zako, maana yule ameletwa na Mungu kwako. Uko answerable kwa Mungu, sio kwa binamu yako, sio kwa shangazi yako, sio kwa dada yako. Kwa hiyo mkeo ni chombo kitakatifu ulichopewa toka kwa nani? Dada yako akianza kumfanyia sivyo, mwambie mkimbize mpaka barabarani na mwambie nisikuone tena. Mimi nashangaa watakatifu, unapewa mkeo halafu unamwacha shangazi yako, sijui mama yako nani sijui, wanamkalisha kikao. Wewe wifi, wewe ndio tulikusikia jana, tunajua habari zako. Hey, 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 hey. Ukiwakuta wachukua mkeo, mpeleke ndani, mwambie tengeneza chai, niachie hawa. Ndio ananitengenezea chakula cha kuja kukolezea, maana nikitoka huko nitakuwa nimechoka. Sasa yeye ndio wa kunitunza. Naambia haya, twendeni hapo tukae hapo. Haya, mnasemaje? Na mumeo akifika kwenu, sio kaka yako anamsema mumeo, wewe umeolewa na mwanaume gani yule? Hey, naambia kaka, sikiliza, umenitukana inatosha, ngoja nifunge kitenge, itaeleweka leo. Maana umepewa na Mungu, sio mumeo anazalilishwa na kaka zako. Sijui sasa mimi nisemeje, wamesema wenyewe. Hey, wenyewe akina nani? Ni cha kwako wewe, sio cha dada yako wala sio cha kaka yako, ni chako wewe. Si. Hebu mwangalie mwenzio usoni, mwambie hivi, wewe una akili nzuri kabisa. Haleluya. Angalia ni yepi umepewa na Mungu. Yamewaingia, yamewaingia, yamewaingia. Usimwache mumeo anajitetea mwenyewe kwenu. Wewe ukifika mwambie mpenzi wangu, hebu kakae, niachie. Unawaambia kaka zako, baba yako, mama yako, waambie jamani, mlimjua? Hapana. Mlimjua nani? Wewe. Anze basi tumalizane na mimi. Mimi ndo mtoto wenu. Haya, semeni mnachosema. Kama kiherehere ni mimi, sio yule. Mimi ndo kiherehere. Kwa tumalizane na mimi. Sio unamwacha mumeo anagombezwa na wakwe zako, na baba yako na mama yako au na ndugu zako. We mwanamke, mimi nakwambia nitakuhesabu, akili yako ni mbaya, ni chafu na humpendi huyo bwana. Mimi sikumfuata baba yako, nilikufuata wewe, si ndio? Yule mwanamume alikufuata wewe. Sasa wale wanapogombana na yeye, wewe ndio uwe msemaji wake kule. Ndio maana tunasema katika nchi tuna balozi wa Tanzania, yuko Marekani, anaongea juu ya Tanzania. Hahitaji rais kwenda kujitetea, yuko mtu kule. Sasa mimi kama nimeoa kwenu, mimi sihitaji kujitetea kwenu. Balozi wangu ni wewe. Jipinde pale mpaka wakuone kweli umeolewa. Haleluya. Ndipo watakaposema jamani tumwache na cha kwake, sema chagua mwenyewe, haya nendeni. Anze ndio mtu wache. Kwani wewe una wa kwako? Unachukua. Utamuuliza baba yako, kwani huyu ni nani? Ni mke wangu. Ndio mama yako. Ni nani sasa? Ni mke wangu. Okay. Kwa nini sasa sina mimi na wa kwangu? Kwani huyu alikupendea mtu? Si ni wewe mwenyewe ulimpenda? Ndio, na mimi yule nimempenda mwenyewe. Na wewe ukija kwetu, nikiona dada yangu sijui baba sijui mama wanakuja mawenge namna hiyo, na yatuliza huko huko, tunabana nini ya juu kwa juu. Kama tutaongea Kiingereza, Kingoni, kinini, tunamalizana huko huko juu. We tengeneza chai.
Lazima uyajue yepi matakatifu ya Mungu. Usiwaachie nguruwe. Mwambie mwenzao acha ujinga. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya wengine kukosa kujua nafasi zao. Wakaachia watu wengine wakaingilia ile ndoa, wakaleta wakachakachua. Imekuja kuleta shida kweli. Yawezekana si ajabu kaka mumeo alisema na kaka zako, alisema na baba zako. Sasa akafika mahali akachoka, wewe humtetei, akaamua upuzi huu. Kapata Hadija, kaenda naye. Sasa usianze kulalamika, niombeni, hatuombi. Mahubiri magumu eh. Ataanza kusema mwingine anashushaga mawe tu tu tu. Biblia inasema kweli itakuweka huru. Mimi sisemi hapa unajua tuombe tu huyu mwanaume anayekuacha sio vizuri, vumilieni, sameheni. Biblia inasema no. Hakuna amani kwa nani? Kwa wabaya. Nukta, asema Bwana Mungu. Sasa kama yeye amesema hakuna amani kwa wabaya, amani tutaitoa wapi? Mume akitokea kwenu hana amani, akirudi hana amani. Sasa afanyeje? Unataka afe ili tu akae na wewe? Huu anahitaji kuvumilia mpaka lini? Utasema mpaka mwisho. Biblia haisemi kabisa mke ni wa kumvumilia. Biblia inasema mke ni wa kumfurahia. Biblia inasema mume ni wa kumfanya nini? Wa kumfurahia. Wewe uone wakati Adamu anakutana na Hawa alivyochangamka yule mwanaume. Sasa unamkuta mwanaume amekaa kihoro tu hivi, amenyong'onyea hivi, anatuta. Anatoa macho hivi haoni. Mwisho ana miaka 10 na mmeoana, tangu mmeoana na miaka 40 hajafika, katundika miwani huko hivi. Anaangalia hivi kaa bundi na. Kwani naendelea kuvumilia? Ndoa sio uvumilivu. Mwambie jirani yako ndoa sio uvumilivu bwana, ndoa ni furaha. Kwani wewe ulipomuona tu mliambiana mnaenda kuvumiliana? Muulize jirani yako, wangapi wameolewa hapa na kuoa? Eti wewe ulienda ulimwambia huyu unaenda kumvumilia? Huyu alikwambia nenda kanivumilie bwana na kuoa ili ukanivumilie?